Toka mimi nakuwa mpaka hapa nilipo, mjomba, mimi sikuwahi wala kuona wala kushuhudia mtu akizikwa na sanda nyeusi. Jamii itatuonaje sisi ndugu yetu tukimzika na sanda nyeusi? Kwa mfano sasa tumeshampeleka kaburini, anaandaliwa, anatakiwa kuzikwa, kuhifadhiwa. Watu wameona zile sanda nyeusi, jamii itatufikiriaje? Mjomba, sisi ni wanaume, tulimalize hili jambo.
Sawa mjomba, hayo unayozungumza ni ya kweli, lakini haya maamuzi sijayatoa mimi kwenye nafsi yangu au sijayatoa mimi moyoni mwangu, ni dada yako mwenyewe. Kipindi cha uhai wake aliniambia kuwa yeye akifa anaomba azikwe na sanda nyeusi. Mimi nilimuuliza kama wewe unavyoniuliza, hii sanda inamaanisha nini au mwisho wake ni nini? Aliniambia hayo mambo hayanihusu, ila yeye anatakiwa azikwe na sanda nyeusi. Hata mimi mwenyewe nilimuuliza kwa nini mama unataka kuzikwa na sanda nyeusi, lakini hakunipa majibu yoyote, ila alichoniambia kuwa ni lazima mzike na sanda nyeusi. Lakini mjomba, leo mama amefariki, mimi nilichokuwa nacho mimi ni hofu.
Yaani unajua hii misiba mingine hii inachanganya akili kabisa. Visige kanipa sanda nyeusi, dada yake kanipa sanda nyeupe. Basi hata sielewi ni upande wa nani, lakini kwa namna moja au nyingine sijawahi kusikia mambo ya sanda nyeusi, ndio kwa mara ya kwanza. Hivi kuna lolote unalolitambua katika hilo?
Na nyiwe washona sanda mnakutana na vimbwanga, lakini inavyosemekana na tetesi ninazozisikia, mamake Visiga kabla hajafariki alijiunga na chama cha sanda nyeusi, na hiki chama ndo sheria zao, mtu yote akifariki lazima azikwe na sanda nyeusi. Mimi naona Visiga kuwa na tofauti na yupo sawa, na kama hajafuata hilo agizo ambalo limewekwa, basi kuna kitu kinaweza kikaja kikatokea katika familia yao au hapa mtaani kinaweza kikatokea kitu kikubwa.
Sasa huu mfumo wa chama cha sanda nyeusi ni iko chama kimeanzishwa na kina nani na lini? Mbona sijawahi kusikia? Ndo kwa mara ya kwanza.
Mimi mwenyewe sielewi, lakini inavyosemekana mama yake ndo alijiunga katika hicho chama, na anaingia tu kwenye madaraka ndo unampata umauti.
Ila unajua ni mtihani. Mimi tangia nianze hii kazi sijawahi hata mwaka mmoja kushona sanda nyeusi, ndo kwa mara ya kwanza. Yaani ni kitu ambacho kinanishangaza sana, yaani mpaka nashindwa kuelewa, sijui familia imekumbwa na nini.
Na nyiwe washona sanda mnakutana na vituko. Sasa sijui ile picha litaishaje, maana naihurumia ile familia, manake sio kwa vikao vile, shoga yangu, mpaka wanaisha msiba ea ea, dada anaongelea huku, ndugu mtu anaongelea huku.
Visiga, unaogopa nini? Unaogopa nini? Visiga, unaweza ukaniambia kwa nini umeenda tofauti na maagizo yetu?
Alikuwa lengo langu. Mimi nilimpa maagizo yote dada, yeye ndo alokaidi.
Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Kinachotakiwa uende ukaifukue maiti, takiwa uende ukaifukue maiti.
Kimaiti.
Maiti inatakiwa izikwe kwa sanda nyeusi, takiwa izikwe kwa sanda nyeusi.
Maiti nyeusi.
Na usipofanya hivyo, mtaanza kuzika mmoja baada mwingine kwa mmoja baada mwingine kwa familia yenu.
Mtaanza kuzika familia yenu.
Manyuka, mimi naona mambo yashakuwa magumu kwa upande wetu. Kiukweli kwa sasa hivi tuna changamoto. Kama unavyojua, marehemu mama kabla hajafa mwenyewe alizungumza kuwa akifa tumzike na sanda nyeusi, na mimi nilikuwa nimeshayapanga hayo yote.
Na sanda pia nimenunua. Lakini alipofika tu dada, wewe mwenyewe umeona, amepinga na amekataa katu katu. Tumeenda kufanya vile ambavyo yeye kataka kwa sanda nyeupe, lakini tumeshaingiwa kwenye matatizo, na hata sielewi ni nani alimwambia dada kuhusu siri za mama. Kiukweli kwa sasa tuna changamoto, na changamoto hizi nashindwa kuzitatua kwa sababu huwezi amini, kuna mtu amenitokea akiwa amejifunga nguo nyeusi na ameniambia kuwa hatuna jinsi, ni lazima ile maiti tukaifukue ili izikwe na sanda nyeusi.
Unajua haya masuala ambayo yanatokea sasa hivi, hata dada mimi nilishamueleza kuhusiana na mama kuzikwa na sanda nyeusi, lakini yeye alileta ubishi na vipingamizi vyake mpaka akaamua tumzike mama na sanda nyeusi. Lakini dada ameamua kuleta ubishi mpaka likatokea hili swala lililotokea. Mimi nahisi na nadhani tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Kwa hapa hatuna jinsi, ni lazima maiti tukaifukue, kwa sababu amezungumza kuwa kama tusipofanya hivyo basi tutazika mmoja mmoja kwenye familia yetu. Sasa
Hilo tuseme hilo ni tatizo. Tena tatizo kubwa sana. Na mpaka hapo sasa hivi swala lilipofikia tayari kuna kipingamizi, kwa sababu bado hatujui nani ambaye amemueleza dada kuwa mama aliingia kwenye chama cha kuzikwa na sanda nyeusi. Hilo pia ni tatizo. Na pia bado huyo hicho kiumbe ambacho kimekutokea wewe cha kusema tukafukue tena kaburi tumzike tena kwa sanda nyeusi, pia hilo pia ni tatizo. Tutaonekana sisi ni wachawi. Ushawahi kuona wapi maiti inafukuliwa kwa ajili ya kuzikwa tena kwa mara ya pili?
na ndio maana nikasema mwanzo kuwa haya mambo kwetu yameshakuwa magumu, ila mimi naona hatuna jinsi, ni lazima tukafanya hivyo ili maiti izikwe na sanda nyeusi. Bila hivyo matatizo yatazidi kwetu. Sasa wamesema kuwa mtu anaweza akafa mmoja mmoja kwenye familia yetu, ina maana familia si itaisha? Mimi naona hapa hatuna jinsi, ni lazima tufanye hivi
Alafu na kingine, hivi inawezekanaje mtu ambaye tayari ameshazikwa sisi tukamfukue tumvalishe sanda nyeusi alafu pia tumzike kwa mara ya pili? Huoni kama jamii itatuchukuliaje sisi? Tunaweza tukaonekana sisi ni wachawi.
ndugu yangu, na ndio maana nikakwambia tushakuwa kwenye matatizo. Kile kiumbe kimeniambia kama hatujafanya hivyo, basi katika familia yetu ataondoka mmoja mmoja. Sasa tuko tayari kufa wote? Ndugu yangu, hapa hatuna jinsi, ni lazima tukafukue maiti ili tuivalishe tena sanda nyeusi. Tusipofanya hivyo, sisi wote tutakuwa kwenye matatizo. Lazima tukamfukue ili tumzike upya na sanda nyeusi. Mimi nadhani umenielewa.
Ndiyo. Njia hii ya bondeni njoo nayo moja kwa moja, njia ya bondeni. Kuna mkorosho mkubwa, mkoroshi mkubwa tu utaukuta hapo. Mimi nakusubiri wewe. Sawa, kabla ya kufika kwa mama Atupele. Haya.
Mangala, kwa nini umemzuia mkuu wetu asizikwe kwa sanda nyeusi? Hali ya kuwa unajua utaratibu wetu uko vipi? Sasa kwa kosa ulilofanya unastahili adhabu.
Mjomba. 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 Mjomba.
Mimi kuna vitu vinavyoendelea kwenye familia yangu mpaka muda mwingine naona kama vile ni mchuro, kwa sababu mimi sijawahi kuona wala kusikia mpaka umri huu ambao mimi nimefikia, eti mtu anakufa hapo anazikwa na sanda nyeusi. Unajua kuna vitu vingine yani vinakupa maswali alafu majibu huna. Hivyo ulisikia wapi ndugu yangu? Kwa sababu mpaka sasa hivi Visiga ananiambia maiti ya mama inabidi ifukuliwe ili tu aje kutimiza azima yao ya kumzika na sanda nyeusi. Wewe uliona wapi?
Jamani, haya mambo mimi toka nizaliwe sijawahi kuyaona. Hivi mnajua nyinyi mnataka kuchanganya watu, lakini kwa sisi wa Tanzania hatuna maadili hayo na hamna sheria kama hiyo kwamba mtu afe azikwe na sanda nyeusi. Lakini kutokana na chama alichojiunga mama yako kulikuwa na ulazima huo, mama yako lazima azikwe na sanda nyeusi na sio nyeupe. Lakini ndugu yangu, mimi nilikwambia kama ungesikiliza toka mwanzo, haya yote yasingetokea. Unajua baadaye inaweza katokea matatizo makubwa katika kijiji pamoja na familia yako.
Lakini mimi sikupinga kwa maana mbaya. Mimi nilikuwa nakusudia kwa sababu mimi sijawahi kuona mtu anazikwa na sanda nyeusi. Na ndio maana nilikuwa mstari wa mbele kupinga hili jambo. Lakini katika ndugu zangu hakuna hata mmoja ambaye labda alinisapoti katika hili. Wote waling'ang'ania kwamba mama azikwe na sanda nyeusi. Unajua nashindwa kuelewa kuna kitu gani hapa katikati kinachoendelea.
Hivi vitu kweli ni vya ajabu, lakini labda ungewasikiliza ndugu zako, kwa sababu ndugu zako ndio wamekaa sana hapa kijijini na sheria za hapa zote wanazijua na chama alichojiunga mama yako. Wewe umekuja juzi, shoga yangu, mambo ya mjini utakufananisha na mambo ya kijijini. Wewe ungewasikiliza. Sasa angalieni aibu nataka kukukuteni. Unajua hii ni aibu. Sasa uliona wapi mtu kashazikwa alafu tena akafufuliwa? Unajua nyinyi mnataka kutuletea maajabu hapa mtaani, na usipoangalia kinaweza ikatokea kitu kikubwa. Shauri yako, mimi nakwambia.
Si mbona wananitisha.
Dada, unajua kuna muda mwingine matatizo yanasababishwa na sisi wana familia, hususan wewe dada yangu. Ulivyokuja hapa msibani, nilikwambia kuwa mama ameahidi kuwa azikwe na sanda nyeusi, lakini wewe ukapinga tena ukanikalikia kwa ukali sana dada yangu, na huko kupinga kwako ndio kumesababisha familia yetu imeingiwa na matatizo. Kiukweli kwa sasa hivi tuna matatizo mazito. Nilikwambia kuwa ile maiti tukaifukue ili tuizike tena na sanda nyeusi, ukapinga pia. Dada, haya tunayoyafanya sisi sio kwamba labda sisi tunakurupuka au sisi ni washirikina. Hapana, ni kwa sababu ya mama yetu. Kwa sasa familia imeshaingiwa na matatizo, na usichokijua, mjomba tayari ameshafariki.
Eh?
Mjomba ameshafariki, na kufariki kwa mjomba ni kutokana na haya matatizo ambayo mimi nilikuwa nakuelezea. Na kwa hili sio mjomba tu, familia nzima itapotea.
Visiga, kwani kuna kitu gani ambacho wewe labda unakifahamu mimi sikijui? Kwa sababu vitu ambavyo vinavyoendelea hapa nyumbani mimi vinanichanganya kichwa. Hata msiba wa mama ulivyotokea, yaani vitu ambavyo vinaendelea au kifo cha mama ambacho yeye amekufa ni cha tofauti, na sijawahi kuona mtu amekufa akazikwa na sanda nyeusi, na ndio maana mimi nilikuwa napinga, na nilikuwa napinga kwa maana mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Hebu niweke wazi basi kama kuna kitu ambacho unakifahamu.
Dada, wewe ulikuwa unaishi mjini na mambo yote yalikuwa yanaendelea hapa kijijini wewe huyajui. Ni kweli mjini mnaishi kisasa, eh? Mnaishi kimaendeleo, lakini sisi huku kijijini tuna mila zetu, tuna taratibu. Mama yetu alijiunga na hicho chama, hali ya kuwa mimi, wewe na Manyuka hatujui, na ndio maana wakaahidi kuwa azikwe na sanda nyeusi. Dada, wewe ukapinga, na hali ya kuwa utambui chochote. Sasa tunaenda kumzika mama na sanda nyeupe ambayo wewe umekuja nayo, matatizo ndio haya yametokea.
Mjomba ameshafariki.
Visiga mdogo wangu, huu sio wakati wa wewe kunilaumu mimi au wakati wa kulaumiana. Ili jambo limeshatokea, kinachostahili kwa sasa tuangalie jinsi gani ya kufanya. Lakini ukianza kunilaumu, yani utakuwa kama vile upande mwingine unanionea, kwa sababu mimi nilikuwa sielewi chochote eh? Alafu mimi sipo muda mrefu hapa kijijini, kwa hiyo hata mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mimi siyajui. Sasa ikifika hatua unaanza kunilaumu ndugu yangu mimi.
Mimi nakupa sana lawama wewe kwa sababu matatizo haya yote wewe ndio umeyasababisha. Laiti kama ungekuja na kutusikiliza sisi tunavyofanya, kusingekuwa na shida yoyote. Eh? Sawa, mimi namsingizia mama au mimi nampangia mama kwa sababu ya ushirikina wangu, na Manyuka naye anampangia mama. Ulinifokea, ulinipa maneno machafu na kuniambia mimi ni mshirikina, hali ya kuwa umri wangu bado mdogo. Sasa yameshatokea, na hili linatakiwa liwe funzo kwetu kuwa mnapotoka mjini, mnapokuja kijijini, sikilizeni watu wanafanya nini. Nisikilize dada, huu sio muda wa kulia. Kama kulia tumeshalia kipindi mama ameshakufa. Mimi maiti nimeshaifukua. Cha kufanya, naomba uiangalie, nimeshaiweka ndani na ni lazima izikwe na sanda nyeusi, na wamesema kuwa kama hatujafanya hivyo sisi familia nzima itateketea.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndani kuna maiti mbili, si ndio?
Tuanze kwanza la mama, kwa sababu yeye ndo matatizo yote yanatokea kwa sababu yake yeye. Mjomba tutamzika.
Mimi katika hilo sina la kuongezea. Na waachieni tu nyinyi, kwa sababu kuna vitu mnavifahamu mimi sijui.
Nadhani unashangaa uwepo wangu kwako. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Unatakiwa uende ukashone tena ile sanda, kwa sababu ile sanda mlioshona nyinyi sio sahihi, na niliwaambia kuwa mnachokifanya itatugharimu. Sasa basi, hakuna jinsi. Hapa unavyoniona nimetoka kufukua ile maiti, ni lazima ishonwe na sanda nyeusi,
Visiga, hili swala linawezekanaje?
ni lazima iwezekane. Mimi nafanya hivi kwa kuokoa maisha yetu, mimi pamoja na familia yangu. Kama nisipofanya hivi, hata wewe pia utakuwa matatizoni.
Basi sawa, ongoza njia.
Dada, vipi? Si nilikwambia ukae ndani?
Mimi nimeshindwa kukaa ndani, yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Maiti ya mama ndani haipo, sijui imeenda wapi.
Maiti imepotea?
Maiti ya mama imepotea, haipo humo ndani na sijui imeenda wapi. Yaani vitu vingine kwa kweli vinavyotokea hapana. Yaani msiba ndo kwanza naona, sijui kuna shida gani.